Mimi kule kwetu Kigoma katika uchaguzi wa 2020 na ngapi 25 huu ambao umetokea juzi juzi hapa, kuna Mkristu ambaye aligombea pale Ujiji kwetu ambaye anaitwa Baba Levo. Baba Levo mimi nimemuingiza msikitini kabisa, nimemuingiza msikiti mkubwa wa Ijumaa Kitongoni, nimemuingiza pale, amevaa kanzu vizuri kabisa na akaja akasherehekea katika maulidi ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Alikuwa amependeza sana na akaipamba maulidi vizuri sana. Kila chuo kilichokuja siku ile kilipata karibia 70,000. Kwa kweli tunamuomba Mwenyezi Mungu inshallah amwendeleze Baba Levo. Baba Levo kwa kweli alinifurahisha sana, na pamoja walipatikana Waislamu hapa Dar es Salaam wakapiga kelele, lakini hawajui.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Na baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku ya Alhamisi, tukiendelea na jukwaa letu Dr. Sayyidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, lakini tukiwa sambamba na gogo mwalimu wa Dr. Sayyidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, Sheikh Mustafa bin Khalfani Kiumbe, tuko naye hapa ambaye yeye bila shaka ndio atalitawalia jukwaa hili kwa ufasaha wa hali ya juu sana, kama anavyomsikia mwanafunzi. Vipi mwalimu anakuwa katika hali ya namna gani na ladha ya namna gani? Mimi nikwambie nisiwe mwenye kupoteza wakati, isipokuwa nikuachie namba za simu ambazo unaweza kutupigia simu ili kwa ushauri ama kwa maelezo zaidi ambayo yatatosha kukupa mwongozo uliokuwa bora kabisa. Tupigie kwa simu namba 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34 ndio namba ambazo kutupigia ili kuweza kupata mwongozo uliokuwa bora kabisa. Lakini pia kumbuka tunapatikana Mbagala Kizuiani, barabara ya kuelekea jeshini, kila siku mnamo saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Hivyo unaweza kuwasiliana nasi ili kupata yale yaliyokuwa bora kabisa. Kama ilivyo kawaida, mimi kijiti hichi nitakipeleka kwake kwa Dr. Mwamba, huyu mwalimu wa Dr. Sayyidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, ili aweze kutema madini. Kiukweli ana ladha kumsikiliza, lakini pia anajua namna ya kusema na kulisemea jambo kwa ladha ya aina yake. Hivyo mimi nikuandae tu kuwa tayari kusikia madini yaliyo madhubuti mno na utafurahia bila shaka. Anajua namna ya kulitawalia jukwaa, na jukwaa hili ni la kwako Shekhe Mwamba wa Miambani, lakini pia mwamba mwenye mji. Basi mimi nipeleke maiki hii kwa Shekhe Mustafa ili aweze kutufikisha yale ambayo aliyokuwa nayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Alhamdulillahi binuri tatimu saliha biqudratihi baina kafu wa nun wa kafu wa kullu kain wa nuni huwa min nuri Mustafa Muhammadi salawatullahi alaihi wasallam arsalahu bilhuda wa dinil haqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida.
Sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammadi wa ala alihi Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala alihi Ibrahima fil alamina innaka hamid majid.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ama baada ya salam na kumhimidia Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba zizidishe ziada ya rehema kwa mtume wake Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
Alayhi wasallam.
na bila kukosea na watu wa nyumbani wa mtume na sahaba na tabi na tabi mpaka kufikia zama zetu mpaka kusema kiyama, rehema za Mwenyezi Mungu ziwe pamoja na sisi.
Allahumma amin ya Rabb.
Allahumma amin.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu, leo tupo hapa Kizuiani katika kituo hichi cha vijana wangu ambao kina diwani, hawa ni wanafunzi wangu, na hivyo hivyo tumewalea hawa vijana katika maadili ya Kiislamu, tukawapa usia washike dini na waiendeshe dini.
Tayib. Inshallah.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wanaendesha dini, bado sisi tuko tunavuta hewa hapa duniani. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah Rabbil alamin.
Vijana hawa tunasema ni tegemeo sana.
Naam.
Vijana hawa ni tegemeo kwa sababu tokea mwanzo tunawasomesha walikuwa wanaonyesha ishara nzuri kabisa, walikuwa wanaonyesha matunda mazuri na wakawa Vidole na baadhi ya watu, tena watu wakubwa wakubwa, kuwa vijana hawa watakuwa na jambo baadaye. Alhamdulillah, lile ambalo lilotabiriwa kwao ndio wanalo hivi sasa. Kwa kweli tunamwomba Mwenyezi Mungu awazidishie rehema na amani, na
Alhamdulillah.
Allahumma amin.
Mwenyezi Mungu aendeleze katika msimamo huu wa dini wa kuwatetea wanadini na wakazi wote wa duniani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie heri na baraka.
Allahumma amin.
Kwa jina naitwa Alhaji Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Kiumbe, mzaliwa wa Kigoma Ujiji. Nimepata bahati nimekuja hapa Dar es Salaam, na baada tu kufika Dar es Salaam vijana wangu hawa kujua niko hapa, wameniandalia kipindi cha leo hichi ili nizungumze na watu wote duniani.
Naam.
Naamini kabisa mtanisikiliza vizuri, na inshallah Mwenyezi Mungu ajalie mazuri nitakayozungumza yachukuliwe, na mabaya ambayo nitakayokuwa nimeyazungumza basi muyaache, kwa sababu mimi ni binadamu, si kukamilika.
Allahumma amin. Allahumma amin. Naam.
Aliokamilika ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema wataalamu, yatarakabu jismu linsani ala thalatha aksami, mwili wa mwanadamu una sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza raasu, sehemu ya pili ambao ni sehemu ya kwanza raasu kichwa, sehemu ya pili jinsi ugogo, sehemu ya tatu tarafaini ambao ni mikono na miguu.
Naam.
Huu ndio unaitwa ujinsia, na ujinsia huo ndio ulioumbwa mzee wetu Adamu alayhi salam.
Tayib.
Na wanasema kuwa Adamu alikuwa ni chipanzi au mwanadamu wa kwanza alikuwa ni chipanzi. Si kweli. Mwanadamu wa kwanza, tofauti yetu sisi na yeye, yeye alikuwa ni mrefu sana na mwili wake ulikuwa ni mnene sana, na sisi tukawa tumepungua, lakini tulitabiriwa na mitume kuwa watakuja watu watakuwa na maumbile madogo na hivyo hivyo watakuwa na umri mdogo.
Sahih. Tayib.
Ndio tunasema sisi umati Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Anasema baada ya ujinsia huo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa mwanadamu kitu kinachoitwa utu. Utu tunasema ni matumizi rasmi yanatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni uongozi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapokuwa wewe binadamu alafu ukapewa utu ambao ni uongozi wake Allah, unakuwa ni mtu mbele ya watu.
Sahih.
Popote utakapokuwa wewe unakuwa ni kioo. Na Mungu alipomwambia Adam, inni jailuka fil ardi khalifa, nataka kufanya uwe kiongozi au badala. Tayari huyu Adam amekuja duniani, amewakuta viumbe wengi sana. Viumbe wengi walikuwa tayari wameshafika duniani, lakini yeye pamoja na Bi Hawa ndio tunasema viumbe waliocheleweshwa, wakawa wameitwa makhalifa kwa sababu ni viongozi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumpa utu ambaye mwanadamu tunasema utu ni mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akasema imma yaatianakum minni huda faman tabia hudaya fala khawfu alaihim wala hum yahzanun, hakika takuleteni uongozi.
Tayib.
Uongozi tunasema ni Uislamu, na yote atakayefuata Uislamu hatofedheheka na hatokuwa katika miongoni mwa watakaopata hasara akhera.
Sahih.
Kwa hiyo tunasema Adamu alipewa Uislamu, na kwa Uislamu huo tunasema ikawa ni kioo katika dunia. Ukiukamata Uislamu unakuwa ni kioo, pahala popote wewe utakuwa unaaminika katika dunia hii kama ukifata mafundisho ya Kiislamu.
Sahih.
Na hivyo hivyo Adamu akaja akazaa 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 mpaka kafikia wakati wa Nuhu. Nuhu tayari akapewa utume, tayari akaukataa utume, akahangaika sana, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa amewahirikisha watu wa Nuhu, isipokuwa wale waliobaki katika safina ndio waliopona. Kwa hiyo Uislamu ukawa umeendelea tena kuwepo. Kwa hiyo enda tena kaenda tena mitume wakaja mpaka kaja Nabiullahi Isa, Wakristo wanamuita Yesu. Huyu Nabii Isa alikuja kwa maajabu kabisa, kwa sababu amepatikana bila mbegu ya mwanaume. Bila mbegu ya mwanaume. Kwa hiyo watu wakapiga kelele sana, wengine wakasema mtoto wa Mungu, wengine wakasema ni Mungu kaja kwa mfano wetu, wengine wakawa kana msimamo kauli aliyosema yule mtoto asema inni nabiullahi, mimi ni mtume Mwenyezi Mungu, atani ya kitabu, atanipa kitabu, wajala ni nabii, atanifanya ni mtume. Basi baadhi ya watu wakashika kauli ile kuwa huyu sio Mungu wala sio mtoto wa Mungu, isipokuwa huyu ni mtume wa nani? Wa Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo tayari akawa amekuwa katika mambo ya maajabu kabisa, watu wakawa wanamfuata wengi sana, kwa sababu kila suala alilokuwa akiulizwa alikuwa analijibu, tena analitoa mafuhumu ya hali ya juu sana. Kwa hiyo ameenda mpaka kufikia miaka 33 tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa amemrufaisha kwenda mbinguni. Baada ya kwenda mbinguni tayari Mwenyezi Mungu akawa ameuacha Uislamu. Uislamu ukawa umepotea duniani, ukawa umeisha kabisa duniani, kwa sababu hakupatikana nabii yoyote tena baada ya Isa na Mtume Muhammad. Basi miaka 500, basi alivyokuja Bwana Mtume Muhammad akawa amekuja sasa na dini tena Uislamu kuja kuiotesha katika dunia upya kabisa.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Na Mtume Muhammad akawa amepewa kitabu kitukufu ambacho kinaitwa Qur'an.
Sallallahu alayhi wasallam.
Qur'an kitabu kitakatifu ambacho ni kitabu ambacho kimekuja kimebeba lugha ya Kiarabu, na lugha ya Kiarabu tunasema ni lugha takatifu, lugha ya Kiarabu, kwa sababu ni lugha ambayo binadamu wataitumia hapa duniani, binadamu wataitumia kaburini, binadamu wataitumia akhera peponi. Ni lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo lugha ya Kiarabu ikiwa imetayarishwa kwa ajili ya kuipokea Qur'an. Kwa hiyo Qur'an ni kitabu ambacho kitakatifu kabisa, kina miaka leo zaidi ya 1000 na kidogo, akijabadilika na wala akijakaliwa kikao. Ni kitabu cha ajabu kabisa. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie insha Allah tuwe Waislamu na hivyo hivyo tuwe wazingatiaji wa sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, hususan uongozi wa Bwana Mtume Muhammad. Uongozi wa Bwana Mtume Muhammad ukiufuata, basi tayari wewe utakuwa umefuata uongozi wa Ibrahimu, utakuwa umefuata uongozi wa Ismaili, utakuwa umefuata uongozi wa Ishaka, utakuwa umefuata uongozi wa Yakubu, na hivyo utakuwa umefuata uongozi wa Isa ambao Wakristo wanamuita Yesu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa sababu hawa wote walikuwa ni Waislamu na hawa wote walihusia familia zao Uislamu na jamii Uislamu mpaka kufikia Bwana Mtume Muhammad, na yeye akawa amekuja akasema, ya ayyuhalladhina amanu itaqullaha haqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo tunasema huu ni usia ambao ulikuwa ni endelevu na ameendeleza Bwana Mtume Muhammad kutokea Ibrahimu, kupitia Ismaili, kupitia Ishaka, kupitia Yakubu, kupitia Nabiullahi Isa alayhi salam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Rehema za Mwenyezi Mungu ziwe juu yao na amani. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu inshallah atujalie inshallah kwa Uislamu huu ambao tayari umeshaota sasa mizizi duniani. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kila mmoja wetu ambaye atakayesikia kanda hii, namuomba Mwenyezi Mungu amjalie awe Muislamu, kwa sababu ukiwa Muislamu tayari utakuwa haukuipoteza ile rasilimali ya kuja hapa duniani.
Amin.
Rasilimali ya kuja duniani wewe ni umekabidhiwa Uislamu, na kwa hiyo ukipata Uislamu na ukawa umekufa Muislamu, basi tayari haujajifungia milango ya kheri. Milango yako ya kheri itakuwa endelevu mpaka siku tutakaposimama kiyama, itakuwa endelevu mpaka siku tutakapoingia katika pepo za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu inshallah atujalie Uislamu, kwa sababu tunasema Uislamu ndio dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni dini ambayo haina ubaguzi. Mimi kule kwetu Kigoma katika uchaguzi wa 2020 na ngapi 25 huu ambao umetokea juzi juzi hapa, kuna Mkristu ambaye aligombea pale Ujiji kwetu ambaye anaitwa Baba Levo. Baba Levo mimi nimemuingiza msikitini kabisa, nimemuingiza msikiti mkubwa wa Ijumaa Kitongoni, nimemuingiza pale, amevaa kanzu vizuri kabisa na akaja akasherehekea katika maulidi ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Alikuwa amependeza sana na akaipamba maulidi vizuri sana. Kila chuo kilichokuja siku ile kilipata karibia 70,000. Kwa kweli tunamuomba Mwenyezi Mungu inshallah amwendeleze Baba Levo. Baba Levo kwa kweli alinifurahisha sana. Na pamoja walipatikana Waislamu hapa Dar es Salaam wakapiga kelele, lakini hawajui asiokuwa Muislamu kuingia msikitini sio makosa.
Sahihi.
Msikiti ambao unakataliwa kuingia asiokuwa Muislamu ni msikiti wa Maka na msikiti wa Madina. Lakini misikiti miwili ndio imeziwiliwa asiokuwa Muislamu asiingie, lakini misikiti mingine asiokuwa Muislamu wanaingia. Hata mkiona kule ni wapi Uturuki ameingia papa katika msikiti. Uturuki kuna mashehe wakubwa wakubwa, lakini wamuingiza papa na papa ameingia kwa adabu akasujudu.
Sahihi. Naam.
Kwa hiyo yote amevua viatu, yote inaonekana ni heshima, kuheshimu Uislamu na kuonesha jamii kuwa Uislamu ni dini ya nani?
Kavua viatu. Naam. Sahihi. Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mungu Mwenyezi Mungu inshallah atujalie kila la kheri.
Tayib. Allahumma
Mimi nipo na vijana wangu hawa kina Yusufu Diwani, kina Sabasi, Na kwa kweli na waombea dua sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu awajalie inshallah kheri na salama ziwaangukie, na hivyo hivyo waendelee vizuri kuelimisha jamii.
Naam. Allahumma amin. Allahumma amin.